Kasomba. Mpaka nimeamka asubuhi. Nikaenda zangu jikoni kupika chai.
Ndio.
Baada ya hapo sikaja yule kilema. Anataka chai. Nikachukua ile chupa ile, nikaweka juu ya friji. Nikamwambia ifuate.
Sawa sawa mdogo wangu. Sababu mimi tangia jana nimemwambia asubuhi kiamka sitaki nikuone humu ndani. Umeona? Lakini jamaa mbishi sana yule. Unajua yule sio ndugu yetu kabisa. Na hapa ukweli leo yule sio ndugu yetu. Mmenielewa? Sisi hatuna ndugu mlemavu. Na male mama alikosea tu kumleta katika nyumba hii.
Mimi mwenyewe simpendi. Simpendi kabisa. Yaani hata angeondoka kabisa.
Sasa sikilizeni ndugu zangu. Leo ni siku yake ya mwisho kukaa humu ndani.
Eh?
Leo ni siku yake ya mwisho kukaa humu ndani. Atabeba vilago vyake, ataondoka. Mimi ndo nishasema. Nadhani mmenielewa.
Tumekuelewa kaka.
Kwa simpendi yule. Yaani kwa mfukuze.
Sasa nikimkuta mtu kesho asubuhi kamgea hata chai ya maji. Hey.
Aka.
Nani akumpa? Wewe mko mnamchukia. Tena ndio simpenda hata kumwangalia sasa hivi.
Mzee Kasembo, wewe si nikwambia uondoke? Nilikwambiaje jana?
Sasa mimi nitaenda wapi? Hii ndio familia yangu.
Umeelewa? Humu sio nyumbani kwenu, wewe sio ndugu yetu. Sisi hatuna ndugu kama wewe mlemavu. Mbona hutaki kunielewa mwanangu?
Wewe. Ushaambiwa uondoke.
Dada Bea. Yaani kisa kilema mnaamua kuninyanyasa, mnanifukuza. Hata wewe mnanifukuza humu ndani. Eh?
Si uondoke nimekwambia.
Fanya nini?
Sio vitu vyako ndani uondoke bwana. Vipi bwana?
Yaani kama kapigwa na msumari yako jamani.
Oh, mzee Kasembo. Sio vitu vyako mzee, uondoke, wewe sio ndugu yetu. Mama alifanya makosa tu. Kukuleta wewe katika hii nyumba.
Ulemavu wangu usinifanye nikaninyanyasa. Huku ni kwetu.
Sikiliza nikwambie, hilo chozi lako haliwezi kubadilisha mimi maamuzi yangu. Nikikaa chini, nikiinuka tena nitakufanya kitu kibaya, nitakata miguu huyo. Chukua vitu vyako uondoke, unajua.
Dada Bea, washindwa kunitetea. Eh? Hao washaungana. Eh? Na wewe pia umeungana nao.
Unapomwambia mwenzako aondoke, nyumba ni ya kwako.
Eh? Wewe tena.
Wanadamu nachekesha sana. Hivi unamuita mwenzako kilema kwa mapungufu alikuwa nao. Wewe hapo unajua umekamilika.
Basi ongozana naye.
Utaondoka wote utamwacha yeye.
Nani? Hebu wewe ushaambiwa uondoke na
Hawezi kuondoka kwenye hii nyumba. Kwani wewe nani mpaka umfukuze kwenye hii nyumba?
ondoka bwana na wewe kakata.
Hawezi kuondoka.
Kelele! Wewe unaongea kama nani?
Kaka, ninaongea kama mtoto kwenye familia hii. Sijui umenielewa kakangu. Una haki ya kunipiga kwa sababu unachokiongea hukijui katika akili yako. Hivi unapomfukuza mtoto unategemea aende wapi?
Sikia nikwambie. Wewe. Toka nikwambie. Toka, toka. Toka! Hii nyumba sio yake huyu.
Wewe nyumba ni ya kwako.
Mimi ndo kaka mkubwa. Sasa sikiliza niwaambie. Nikimkuta huyu mshenzi humu ndani, nitapiga makofi.
Atarudi tu.
Ndio nishaambia. Nikimkuta huyu mshenzi humu ndani nampiga makofi.